Tukitoa mianya ya watoto wetu kufanya mitihani kwa kuijua kabla au kupenyeza mitihani, tunatoa product ambayo haiko sawa huku, haikupikwa vizuri, haikuiva kwenye kichwa. Pamoja na kwamba kutoka darasani si kuweza kufanya kazi mbalimbali wanazoajiriwa, wanahitaji orientation, wanahitaji mafunzo, lakini lazima mtu awe smart kufuata mafunzo anayofundishwa. Kwa hiyo niombe sana uchujaji na udhibiti wa mitihani ili tutoe nguvu kazi ambayo inakuja kutumika vyema katika maeneo mbalimbali. Tutakwenda kuangalia katika bajeti zetu zijazo, sio ya mwaka huu, zijazo, tuangalie tuone uwezekano wa kuongeza mtambo mmoja mmoja kila mwaka. Kama mahitaji ya elimu ni mengi, mahitaji ya hii sekta ni mengi, kwa hiyo kusema yote nitaifanya kwa mwaka mmoja sio kweli. Tutaongeza mtambo mmoja mmoja kila mwaka mpaka pale itakapotimia mitatu. Kwa niseme serikali itaendeleza wafanyakazi wa Baraza la Mitihani, walimu, wakufunzi na wahadhiri ili kuhakikisha ufundishaji, kujifunza na utahini unafanyika kwa umahiri mkubwa utakaowezesha watahiniwa kumudu mahitaji ya mabadiliko ya nyakati, lakini pia mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Pongezi hizi ni mahususi kwa namna ambavyo umeweza kutengeneza mazingira mazuri ya watoto wetu kusoma. Shule nyingi zimejengwa na zile ambazo zilikuwepo umefanya maboresho makubwa. Ni dhahiri kama nchi yetu tumepiga hatua katika utawala wako. Hata hivyo, yako maeneo ambayo bado hayajafikiwa na sina wasiwasi juu ya hilo kwamba hata huko utafika pia. Shule mpya ziko nyingi, lakini pia ziko shule kongwe nyingi ambazo zinahitaji mabadiliko ili na zenyewe ziendane na kasi ya baraza letu la mitihani.
Mpaka hapa tunapozungumza, katika maeneo yote hapa Afrika, katika sehemu ambazo bado mitihani inaendeshwa vizuri na wizi ni mdogo sana, ni hapa Tanzania, Mheshimiwa Rais. Kwa hakika, kuna kipindi nyuma kidogo kulionekana dalili za mtihani kuvuja kutoka katika majengo haya, hali ikadhibitiwa. Kilichokuwa kinatokea tukaamua kukemea kwa kuamini kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Ni tabia ya wizi wa kitaasisi wa mitihani. Napenda kuhakikisha kwamba kwa ndani ya baraza hili bado hatuna ushahidi kwamba mtihani umeliki humu ndani, lakini hatufumbi macho, tunaendelea kuangaza. Humu ndani tuna kitengo kimechanganya watu wa aina mbalimbali, wanamulika usiku na mchana, wanafuatilia. Sasa niseme tena, wowote wanaojaribu kuiba mitihani hasa kwa mfumo wa kitaasisi, organized crime, hapana shaka tutawakamateni tu.
Katika kuadhimisha miaka hii ya 50, kwa kipindi chote cha miaka 50 Baraza la Mitihani limekuwa na mashirikiano mazuri na Baraza la Mitihani la Zanzibar, hali inawezesha tathmini kufanyika kwa hali ya ubora na hatimaye kupata mrejesho sahihi wa hali ya elimu nchini. Mrejesho huu unasaidia serikali kupima ubora wa elimu na hivyo kufanya mapitio ya sera kisha kufanya maboresho kile inapolazimu.
Wote tunatambua kuwa taasisi hii ni moja ya taasisi muhimu sana hapa nchini na bila shaka imemgusa kila mmoja wetu hapa kwa namna moja au nyingine. Hivyo ushiriki wenu katika maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani la Taifa lina umuhimu sana na ndiyo imefanikisha shughuli ya leo, na nasema asanteni sana.
Bodi inatambua kuwa ongezeko la watahiniwa litakuwa maradufu kwa ngazi ya elimu ya msingi mara utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 itakapoanza kutekelezwa mwaka 2024. Bodi na management ya Baraza la Mitihani Tanzania imepokea maelekezo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, imechambua na kuweka mpango mkakati ili kuhakikisha malengo ya upimaji na utahini yanafikiwa kikamilifu bila kuathiriwa na ongezeko hilo la watahiniwa. Ni imani yangu kuwa serikali yako itaendelea kuliwezesha baraza kutekeleza majukumu yake sambamba na ongezeko la watahiniwa.
Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo huo ni matarajio yetu baraza litaimarisha kubuni na kuwekeza katika mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo itapima umahiri, yani competence based assessment, pamoja Na ujuzi. Matumizi ya TEHAMA ndiyo njia pekee inayotuhakikishia kuendelea kutoa huduma bora za uendeshaji wa mitihani yetu, hasa kipindi hiki ambacho tunashuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watahiniwa lililotokana na sera ya elimu bure, lakini kuongezeka kwa uelewa wa jamii juu ya umuhimu wa kupeleka watoto shuleni, lakini ongezeko la idadi ya watu nchini. Baraza linatarajia pamoja na mchakato wa kuwekeza katika TEHAMA, tutawekeza katika kiwanda cha kisasa cha uchapaji wa mitihani ili kukabiliana na ongezeko hili la idadi ya watahiniwa. Historia yetu iko wazi. Huko nyuma, kabla na baada ya uhuru, tulikuwa na boarding schools. Baadaye mwaka 87 tukaanzisha day schools. Ni wazi kwamba mbeleni huko tutakuwa na online.